Ladies, mambo vipi? Mimi naitwa Msakatonge OG na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Siku ya leo ndo usiku ambao tunaenda kufanya historia sote kwa pamoja, usio? Au unasemaje Linda? Tunaenda kukiwasha ile kinoma noma.
Yani nahisi yani ningetaka nimuulize RECHOPIAH kitu fulani.
Eha. Right. Okay.
Hivi RECHOPIAH, kipi kilikupa shauku sana ya kuja hapa na nasikia una kichanga sasa hivi?
Right.
Kipi shauku ya kukuleta?
Okay. Yeah.
Ya, unajua ni sherehe ya mwanangu.
Right.
Nyago ni mwanangu sana kwa kitu chake mimi ni kitu changu.
Okay. Right.
Ya, labda hivyo tu nikwambie hivyo.
Okay.
Sasa kwa nini uliacha kichanga?
Ya, kichanga wake nabaki maana ni mtoto ambaye nilimzoea kumpa maziwa. Haya maziwa ya watoto.
Okay.
Namnunulia mara nyingi sana, sio leo tu.
Right.
Namwachia mama na maziwa pale, unajua mama ni mlezi na ka 500 500 pale namwachia, ya anaenda kwenye shughuli zangu.
How's it?
Hautamisi mwanao lakini.
Ya, nitamisi sana maana yule ni mwanangu.
Okay.
Hivi Rachel, ningependa nikuulize swali. Leo ungependa Nyago aperform muziki gani kwenye tracklist yake?
Right. Right.
Yaani huko mimi sipo maana hizo nanilii sijazisikia vizuri. Ila kuna kawimbo ambako yani Nyago akikosa kupapa nani
Kuperform hapa, yes.
kuperform ya sitajisikia vizuri.
Right. Okay.
Ya kanaitwa na wasiwasi wangu mama, najua ipo siku taniacha vile vile.
Wimbo gani? Right.
Ya wimbo mmoja naupenda sana.
Okay.
Nahisi unaelewa sana huo mwimbo. Yaani akikosa kuimba kumbe huwezi kukaa hata humo ukumbini.
Amna kukaa na kaa, lakini hiyo wimbo gani nauelewa ni zaidi ya sana yani.
Kinoma noma.
Yeah.
Lakini siku ya leo ni usiku ambao tunaenda kufanya historia sote kwa pamoja, sawa? Na kwa upande wa Recho, wewe uta perform pale stage au umekuja kushow love kwa mshikaji nini kama support?
Mi ikiwezekana mimi nita perform.
Ikiwezekana uta perform kama kuonesha upendo au kuna approachment yoyote ambayo mshikaji alikuwa approach akatoa kizawadi chochote, pesa nini, ili uje uperform stage.
Yeah. No, sio kunitolea pesa Nyago, maana kama nilivyowaambia hapo mwanzoni Nyago ni mtu wangu. Yeah, yani kama yani ndio nataka show love. Yeah.
Yeah, umekuja kushow love.
Yeah.
Lakini pia ningetamani kujua Uba in back days ndo amejifungua, sawa, na wewe pia ni una kitoto kichanga, sawa. Ungetamani kumwambia nini kupitia Alobo Vibes TV? Lakini naamini kuwa asingekuwa mjamzito au kuwa mzazi, siku ya leo tungeishi naye hapa. Utamwambia nini kupitia Alobo Vibes TV? Lakini pia nitatamani umpe hata hi au umsalimu mwanaye kupitia Alobo Vibe.
Yeah, cha kwanza mimi nampenda sana. Pia nilikuwa sijampa hongera, ila kwa hivyo ambavyo nimepata hii fursa kukutana na TV, najua hata hiyo interview ataiona. Nimpe hongera sana, afu nampenda sana, afu kuna zawadi yangu mimi namletea. Yeah, soon tu nitafika kumwangalia.
Wasanii wa kike hamna mziki wa drama kama wasanii wa kiume.
No, subiri.
Mziki kama wa kiki kiki hivi hamwezi kufanya.
Mziki wa kiki mimi sijui kama wapo kwa wasanii wa kike, lakini sina uhakika sana kivile.
Okay. Na pengine ungepata nafasi ya kumchagua msanii mmoja wa kike ambaye unatakiwa upande naye stage, ni sawa, ili akusaidie labda vibe lile. Pengine ingekuwepo Huba, tuna Brenda na Dogo Zuu, ni yupi ambaye ungemchagua kupanda naye stage?
Mimi ningewachagua wote, acha unafiki.
Moja. Moja.
Acha unafiki.
Recho mtata wewe.
No, sitaki. Yes, sitaki.
Okay.
Hutaki nini Rachel?
No, sitaki.
Yes, labda tusikuvutie sana muda, tukuachie time nini ukaenjoy good music hapo ndani, lakini pia tutatamani kuiona performance yako ya ikiwa kali ya kitofauti ya kinumanoma pia.
Ningewachagua wote. Msijali, yani Mungu tu, yani mimi namweka Mungu mbele tu.
Au sio? Asante sana kwa time yako.
Asante.
Tutapambana huko ndani pia.
Haya.
Haya, tukuache ujikatae moja kwa moja, au sio?